Naomba tuangalie jambo la tano, jambo la tano ambalo tulizungumzia, ili wakati una react, wakati unainuka, wakati unaomba, uombe kwa hasira ukijua ni kitu gani unaomba. Jambo la tano, tatizo lako ni gumu kwa sababu wewe ni mpole sana. Hello? Yaani wewe ni mpole mpaka shetani anakujua. Jamani, huyu mama hana shida. Huyu unaweza ukampiga na lolote na akanyamaza tu, hana shida. Eh? Unanyamaza, unaugulia maumivu kwa ndani. Unanyamaza, unasikilizia maumivu yatakapopoa, unaendelea shughuli zako. Wewe ni mpole sana kiasi kwamba shetani anakuchagulia tu. Sasa leo tunampiga na lipi hili, anakurushia, linakusumbua. Baada ya muda tunaendelea. Wewe ni yule mtu wa pain. Hata maombi yako ni maombi ya anti pain, maombi ya kutuliza. Likitulia unakaa mkao wa kusikilizia ni lipi lingine linakuja. Ndo wale watu wanakuambiaga, yani mimi hii miezi huwa ni lazima niumwe. Hii miezi hii ni miezi yangu ya kuumwa. Hii ni miezi yangu ya kupata matatizo. Na kweli kabisa, hata kama shetani alikuwa amesahau, unamkumbusha, analeta lile tatizo ambalo unawaambia watu, si mnaona niliwaambia. Yani wewe ni nabii wako mwenyewe, unajitolea unabii mwenyewe, eh? Ni mpole sana, huna reaction yoyote, haureact, haupambani, unatulia. Mambo yanapokuja unayaacha jinsi.